Kaa nitakuita. Eh? Ulikuwa unatoka nyumbani unatembea tu. Nani anamfahamu baba huyu? Njoo mama, njoo, njoo. Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Anaweza.
Hata leo ikibada hivi sio mbaya, ndio Mungu ameamuru leo iende hivi. Ndio Yesu ameamuru iende hivi. Mwanangu usilie. Usilie. Mungu ananiagiza kwamba kilio chako kinafika mwisho. Usilie tena. Usilie tena. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Uko kwenye wakati mgumu kwenye ndoa uliopo, mpaka unatamani kukimbia hiyo familia. Usikimbie. Mungu amekuona, usilie. Usilie. Kilio chake amekiona. Mume wake huyu hapa, kuna mwanamke aliwahi kumulisha maji na chakula akamteka. Hivyo wewe uenjoy kwenye ndoa kama mwanamke, lakini nakupa unabii huu, anayefanya kazini anaanza kushughulikiwa nikiwa naongea hivi. Pokea. Pokea. Na kuanzia leo navua pete ya mahaba kwa mume wako. Navua huyo mwanamke aliyeteka fahamu za mume wako aanze kushughulikiwa. Roho za kuzimu na mtenganisha naye. Na kutuma nyumbani na nguvu inaituma kwenye ardhi yako, uanze kuona amani kati yako na mwenzi yako. Amen. Mama, unamfahamu? Ni ndugu yako. Ni mdogo wako kabisa. Mlimleta hapa.
Mimi ndio nimleta.
Mlipomleta alikuwa na shida gani?
Alikuwa halali usiku karibu mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Anakimbia nyumba yake mwenyewe na alimfukuza mke wake mpaka leo hajarudi.
Naona watu wanakimbia. Ni makosa. Sina baraka muondoke. Sasa nifanyeje? Kuna mambo mengi. Mimi naomba Jumapili nishushe upako hapa. Sio leo. Mimi naomba Jumapili nishushe nini? Upako hapa. Anakimbia anaenda wapi?
Alihama kabisa nyumbani kwake akaenda kukaa kwa mdogo wetu wa mwisho.
Kwa hiyo alikuwa anatembea na panga.
Anatembea na panga, na upinde, mshale. Kwa hiyo hata watoto wakawa hawana amani maana alishamfukuza mke wake.
Kwa hiyo nini kimetokea? Baadaye mkamleta hapa.
Nikamleta hapa mimi nikamuita, nikamwambia njoo kuna mtumishi. Wakati huo bado mimi ni mgeni hapa. Nilikuwa nina kama wiki moja hivi baada ya kumwona Mungu wa madhabahu hii. Nikamuita Mwanama.
Wewe umetokea Kijenge Manama.
Nikamuita. Nikamwambia njoo kuna maombi mazuri sana.
Maombi mazuri sana.
Maombi mazuri.
Na kutamkia itakuwa mazuri siku. Amen. Kwa hiyo alipokuja nini kimetokea kwa kifupi mwanangu?
Tulikuwa tumeshaamua kumpeleka kwenye kituo cha wale watu waliochanganyikiwa.
Walio Grace.
Soba kule kwenye soba.
Soba.
Tulishazunguka soba house. Tulishaenda
Kwa sababu hataeni sio mtu wa kuishi na watu tena.
Mtu wa kuishi na watu tena. Maana kila siku usiku analala macho, yani anasema hao wamekuja, hao wamekuja, wanataka sasa, anasimama na panga kabisa mpaka tukawa tunaogopa pengine anaweza hata akamkata mtoto wake. Anasema wamekuja, angalia wameongeza kuongeza nguvu, ameruka geti hapo, angalia amechanwa na mshale wa geti, lakini mdogo wake akiangalia
haoni yeye, lakini anaona.
Yeye anaona kila kitu.
Baadaye mlipomleta kwenye kimetokea mwanangu.
Tulipomleta hapa sasa ndo ukamwambia alete maji, akaenda akachukua maji hapo, ukamtamkia uzima. Kwa kweli alihudhuria mfululizo,
Alihudhuria mfululizo, najua hajakata tamaa.
Akawa anakaa kwetu, analala kwetu, anakuja, anakuja, anakuja. Sasa hivi amependa maombi na leo ametoka nyumbani kwake usiku usiku.
Na alikuwa atokaji mwenyewe. Mnampeleka maana
Aliporudi ile wiki iliyopita alikuwa anaogopa nyumba yake. Lakini tulipotoka Alikuwa halali kwenye nyumba yake.
alikuwa halali kwenye nyumba yake.
Alipotoka wiki iliyopita sasa akasema anaenda, akatuambia Bwana naomba mnipeleke stendi, naenda mwenyewe. Nikamwambia utaweza kwenda mwenyewe? Maana mara ya kwanza aliletwa na mtoto wake mkubwa.
Mara ya pili alienda mwenyewe.
Mara ya pili alienda mwenyewe.
Baada ya maombi alienda mwenyewe. Hajapelekwa tena.
Na nikamwambia utakwenda kulala kwa mdogo wako? Akasema hapana, napeleka upako nyumbani kwangu.
Anapeleka upako nyumbani kwake.
Amen.
Nyanyuka wakati utakuwa namaliza, nyanyuka tutakuwa namalizia. Siombi leo jamani. Hata mahubiri inatosha kwa kuponya. Hata uwepo ulioko hapo inatosha kwa kuponya. Hata matamko iliyotamka kwenye mahubiri inatosha kufanya vitu vikubwa. Elewa kuna nguvu unaondoka nayo nyumbani. Sema amen.
Amen.
Baba, sasa hivi umepona kabisa. Ulikuwa ulale nyumbani kwako. Sasa hivi unalala. Na sasa ulikuwa unakunywa pombe hunywi sasa hivi.
Nilikuwa nakunywa kwa kweli.
Sasa hivi.
Nimeacha.
Ulikuwa unaona nini kipindi kile?
Yaani nilikuwa naona kama ni watu wanakuja kuniua kabisa nyumbani.
Sasa hivi waoni?
Waone kabisa.
Unaona nyumbani kwako? Nani ametenda haya? Pe Yesu heshima zake basi. Pe Yesu heshima zake basi. Nyosha mikono nikutamkie baraka. Baraka ya mwisho hii inakuwa nzuri sana. Sogea nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya baba huyu. Anatoa maisha kwako na anakuamini. Na mfunike katika nguvu zako za pekee. Katika jina la Yesu. Sikia, unaonaje utoe maisha yako kwa Yesu, uokoke kabisa na hata ubatizwe kabisa? Mke wake yuko wapi? Amemkimbia. Naweza mkamwambia arudi nije kuwaunganisha wakamiliki baraka zao.
Labda yeye mwenyewe atarudi kama
Kwa sababu Mungu ananiambia huyu baba upande wa mke wake ni watu wenye uwezo.
ndio.
Kwa hiyo kama kuna ushawishi fulani kwamba amkimbie mume wake, lakini mwambieni arudi kwa mume wake, Mungu ameshamponya.
Huyu alivyokuwa hana akili timamu alimkimbiza na panga, ndio maana yule mtu akaogopa, yuko Dodoma.
Akakimbia. Mwambieni arudi sasa, maana tayari naona yuko kwenye kazi kama anamsahau.
Tulishamwambia mtumishi, lakini akasema anataka kauli ya mume wake.
Mamzee atakwenda kupata. Unaonaje upate Yesu alafu tukubatize? Tunabatizo kesho kutwa. Nikuzamisha kwenye maji utoke na nguvu za Mungu zilizo hai. Inawezekana. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaokoka leo.
Mbele zako naokoka leo, futa jina langu kwenye kitabu cha andika
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu. Na wewe nyanyua mikono yako kukiri sana pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba jioni ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha washindi.
Jioni ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha washindi. Kuanzia leo ninaokoka.
Kuanzia leo naokoka.
Shetani, ninakukataa na madhabahu yako na nguvu zako.
Shetani, ninakukataa na madhabahu yako na nguvu zako.
Kuanzia leo naomba nitembee na wewe.
Kuanzia leo naomba nitembee na wewe, ninaporudi nyumbani, tembea na mimi, karibu ndani yangu Bwana, nitakapokanyaga ardhi nakanyaga na moto na uwezo na nguvu na mamlaka, heshima, uwezo.
Ninaporudi nyumbani, tembea na mimi, karibu ndani yangu Bwana. Nitakapokanyaga ardhi hiyo, na kanyaga na moto na uwezo na nguvu na mamlaka, heshima, uwezo. Kuanzia leo miguu yangu inatembea na uwezo.
Kuanzia leo miguu yangu.
Tuchomaa, shika ardhi. Wakati unashika shika kama unashika kule kwako. Mungu, angalia mikono iliyoshika ardhi hii. Ni ishara nasafirisha nguvu hii mpaka nyumbani walikotoka watu hawa. Angalia machozi vitandani, angalia machozi chumbani, angalia mafarakano, angalia magonjwa, wengine hawalali kwenye vyumba vyao. Ardhi! Tunakuja na moto sasa, kila madhabahu ya nyoka, roho za kichawi, maagano yote yafanyayo kazi, watu wasitoke. Natuma nguvu ya Mungu kupitia watu hawa kuanzia leo. Simama kwa miguu yako haraka. Nyosha mikono huko. Hata kama sijaomba kama ulivyotaka au kama unavyojisikia, Jumapili tutakutana hapa, nitakuwa na maombi kwa ajili ya kuwafungua watu na kuharibu vitofu, kwa sababu kwenye vitofu ndiko maunganiko mengi yalikofanyika na roho za kichawi. Nyosha mikono, sema nagusa hii madhabahu, naondoka na nguvu ya Mungu. Kila madhabahu nakuja nyumbani, roho ya mauti haitaniweza. Amen. Shika kwenye kitofu chako, nitamke baraka. Natamka ya kwamba nguvu za Mungu ziwe juu yako. Unapotoka hapa, upandapo kwenye pikipiki, gari, baiskeli, kwa miguu, nyumbani kwako, natuma malaika moja watangulie. Ardhi yako utakapokanyaga leo, kila madhabahu ifyatuke na iharibike. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko mama yuko hapa amekata tamaa mpaka kuna siku zingine anatafuta kujiua, na ni kwa sababu ndoa yake iko kwenye wakati mgumu na mume wake ametekwa fahamu, hata haoni mia ya mume wake. Kuna wakati anatamani kufa. Nyosha mikono yako juu. Mungu ananiambia tamka neno kwa ajili yake. Mungu ananiambia anakusudi na wewe. Kwenye tumbo lako kuna wafalme, kwenye anga ile kuna watu wanakupiga vita. Kwa nini? Kuna kitu unachokibeba na tumbo lako limebarikiwa, na una nyota ya kifalme na una nyota ya neema, ndicho kinachopigwa. Na ndani yako ulikuwa ni mwombaji sana, lakini kuomba kwako wameipiga. Kwa nini wameipiga? Waliona kitu ambacho unachokibeba, na kuna madhabahu ya mwanamke mmoja umeharibu. Na ingiza nguvu ndani yako, rudi leo nyumbani ukawabadilishe, ukawabadilishe. Usikimbie hiyo ndoa, usikimbie hiyo boma. Mungu anakusudi na wewe, Mungu anakusudi na wewe. Mwingine ana watoto, kila akiangalia watoto wake anasema Sijui nitawalishaje. Mungu anakwenda kukulisha watoto. Mungu anakwenda kukufanikisha kwa njia usiyoijua wewe. Yuko mwingine anamwombea mume wake arudi nyumbani. Mwezi wa 12 itapita, kuanzia dakika wiki chache zilizobaki, mume wako huyo hapo namwona na atarudi mtu ambaye ni mnyenyekevu, na mtajenga boma na mtakuwa watu wa maana. Pokea na inakuwa kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki, fika nyumbani salama katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki.